Ni kutokana na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Kutembea kwetu kifua mbele, kujigamba kwetu, kujidai kwetu, kuwa na uhakika ni kutokana na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Kwa hiyo kama unalijua hilo, lazima utambue na kuheshimu mamlaka yako uliyopewa, lakini lazima utambue na kuheshimu nguvu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nguvu hii haikuja tu hivi hivi. Nguvu hii imetokana na waasisi wetu waliounda hiki Chama cha Mapinduzi. Kutokana na historia tunaelewa vizuri ya uanzishwaji wa ASP pamoja na TANU, mwisho akazaliwa mtoto anaitwa CCM. Waasisi wale wale waliotokana na vyama vile vilivyopita ndio waasisi hao hao waliotengeneza Chama cha Mapinduzi. Nguvu hii wengi wanakuwa hawaijui, lakini niseme ndugu zangu, nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni nguvu iliyojengwa na waasisi wa nchi hii, waasisi akiwemo baba wa taifa pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Na niweze kusema tu kwamba nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni tofauti na nguvu ya vyama vingine vyovyote vya siasa ndani ya nchi hii. Nguvu hii ndiyo inatufanya leo sisi tuwe kifua mbele. Nguvu hii ndiyo inayofanya mwenyekiti wetu wa chama, nguvu aliyokuwa nayo ni msingi wa nguvu inayotokana na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Mkilijua hili, kwanza kuna kila sababu ya kukiheshimu Chama cha Mapinduzi. Leo hii nataka nizungumzie nguvu iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nguvu iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi imetokana na mambo makuu mawili. La kwanza, dhamana ya kuaminiwa na Watanzania kwamba hiki ndicho chama pekee kinachofaa kuongoza dola, kuwaongoza Watanzania, kuwaletea maendeleo, kuwaletea elimu, kuwaletea afya, ulinzi, usalama na utulivu wa amani ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo dhamana tuliyopewa na wananchi wa Tanzania ndiyo dhamana inayoifanya Chama cha Mapinduzi kiwe na nguvu na kiendelee kuwa na nguvu na kiwe tofauti na vyama vingine ambavyo havina nguvu kama nguvu iliyopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa dhamana hii tuliyopewa ni dhamana ya msingi sana, kwa sababu ya uanzishwaji wa malengo ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kushika dola, na historia hiyo bado tunayo na tutaendelea kuwa nayo miaka 800 dahari. CCM oyee! Lakini jambo la pili ni historia ya Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi yetu, ndani ya bara la Afrika na ulimwenguni. Heshima ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa. Tumeweza kushuhudia harakati mbalimbali baada ya sisi kupata uhuru. Hatukuweteka, hatukuridhika kwamba sisi tuna uhuru, basi hatuna sababu ya kupigana, ya kujitahidi kuwakomboa wenzetu ili nao wawe huru kama sisi tulivyo. Sisi tumejitokeza kusini mwa jangwa la Sahara. Historia inasema, na historia hii ndio inaipa nguvu Chama cha Mapinduzi. Tumeshiriki kwenye harakati za ukombozi kwa nchi mbalimbali kusini mwa jangwa la Sahara. Tumeshiriki katika ukombozi South Africa, tumeshiriki Msumbiji, tumeshiriki Namibia, tumeshiriki Angola, tumeshiriki Lesotho, tumeshiriki nchi mbalimbali. Lakini pia tumeshiriki pia hata katika mchakato wa kuhakikisha kwamba China inakuwa na mamlaka ya kura ya veto kwenye Umoja wa Mataifa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kwa hiyo nguvu ya Chama cha Mapinduzi inatokana na historia yake. Historia ya Chama cha Mapinduzi ni nzuri. Tumepita kwenye mambo mengi sana. Moja ya jambo la kujivunia ndani ya chama chetu ni vita vya Uganda, CCM oyee. Tumepigana, tumeshinda chini ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kwa hiyo historia hii ndiyo inayopelekea Na heshima hiyo ilipotea. Kwa hiyo uwepo wako wewe ndani ya Chama cha Mapinduzi, nguvu yako ulionayo kwa nafasi yako ya uongozi uliokuwa nayo ndani ya Chama cha Mapinduzi inatokana na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Ukitaka kuthibitisha hilo, leo tuna historia ya watu mbalimbali ambao ndani ya chama heshima yao ilikuwa kubwa sana, lakini walipotoka nje ya Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye vyama vingine, heshima ile ilipotea na nguvu hiyo hawakuwa nayo na mamlaka yale hawakuwa nayo. Kwa hiyo nataka niwaambie sasa, siri ya nguvu ya Chama cha Mapinduzi inatoka wapi? Naomba msikize kwa makini sana. Tarehe 5 mwezi wa pili ilizaliwa ASP. Tarehe 5 mwezi wa pili ilizaliwa ASP. Tarehe 7 mwezi wa 7 ilizaliwa TANU. Tarehe 7 mwezi wa 7 ilizaliwa TANU. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 kilizaliwa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kilitokana na muunganiko wa vyama viwili, chama kilichozaliwa tarehe 5 mwezi wa pili ambayo ni ASP na chama kilichozaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 ambacho ni TANU. CCM oyee! Kwa hiyo nataka tucheze kwenye namba ili tujue ni namba gani ambayo inaipa mamlaka. Hiki chama sio chama tu kimekuja, ni chama ambacho kina nguvu ya uumbaji ndani yake. CCM oyee! Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 67 Azimio la tunakwenda pamoja. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 67 Azimio la Arusha. Mwalimu Nyerere alipong'atuka mwaka 1985 mpaka anafariki mwaka 1999 alikuwa na umri wa miaka 77. CCM oye! CCM oye! Na katika kipindi hicho kutoka 85 mpaka 1999 tunazungumzia 7-2, miaka 7 jumlisha miaka 7 ni miaka 14. Kwa hiyo nataka muone nguvu ya namba ambayo inaipa mamlaka na inaipa utawala Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Neno Chama cha Mapinduzi, neno Chama cha Mapinduzi ni neno lenye herufi 10 jumlisha 7, jumla inakuwa ngapi? Jumla inakuwa ngapi? 17. Kwa maana hiyo 7 7 ni namba ya kimamlaka ndani ya Chama cha Mapinduzi.
77.
CCM oye! CCM oye! Na kutaka kuthibitisha hiyo, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wakati wa uchaguzi 2015 alifanya ama alimalizia kampeni yake katika mikoa 7. CCM oye! Haya mambo mnayoona yanakwenda, lakini kuna siri ndani yake. Lakini rais huyu baada ya kumalizia ziara yake ile katika mikoa 7, Rais John Pombe Joseph Magufuli alipiga push up 7. CCM oye! CCM. Kwa hiyo muangalie mamlaka, nguvu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini 7 imekuwa namba ambayo inacheza sana ndani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo unapozungumza CCM unazungumza chama ambacho kina nguvu, na nguvu yake inatokana na nguvu ya kiungu kwa sababu ya zile namba ambazo tunazicheza. CCM oye! Nataka tuone connection ya Mwalimu na connection ya Magufuli. CCM oye!
Mwalimu